Ni kwa masomo yangu na ambao mnaendelea kusubscribe ili mzidi kupata maelezo mazuri, ili mzidi kupata masomo yanayotoka ya kwanza. Basi leo mimi kwa jina naitwa Dr. Sharifu Sharifu. Leo nimewaletea somo ambalo litawasaidia kuwafundisha. Leo mbele yetu nimewaletea utashangaa kuona kama upeupe, lakini hili ni jivu. Jivu kila mtu analijua, hata kama ni mtoto, hata kama ni mtu mzima, kila mtu anafahamu jivu, lakini sasa matumizi hamyajui, mnaliona na mnalidharau. Leo nimependa niwaletee kuhusiana na jivu. Leo somo letu au darasa letu linahusiana na jivu. Basi wewe kama una tatizo linakusumbua, au wewe umeingiliwa usiku, au mtoto wako au mwanao kachanjwa usiku bila kujua nani aliyemchanja au nani amemletea tatizo hili, basi nakushauri tutachukua maji yaliyolala. Ukishachukua maji yaliyolala, basi kitu kitatakiwa kufanya, utachukua na jivu lako vizuri, utampakaa ile sehemu aliyochanjwa, basi chale zile za kichawi zitakuwa zimeisha. Pia kama mtu ana chale za kichawi, basi nakushauri tumia na maji yaliyolala kupaka eneo ambalo umefanyiwa chale za kichawi, basi zitaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia jivu, wewe ni mwanamke au mwanaume au mtu yoyote ukawa unasikia tumbo lako linakusumbua, tumbo linaunguruma, tumbo linajaa gesi, basi tumia jivu na litakusaidia, hali yako itakao sawa sawa. Hilo ni jivu. Pia kama wewe una mikosi mwilini mwako, basi tumia jivu kuogea. Utachanganya jivu na mbaazi, matawi ya mbaazi kila mtu anajua. Utatwanga vizuri, utachanganya na huu jivu hili. Pia unaweza ukachanganya na mkuyu, matawi yake au magome yake, unga wake vizuri. Pia ukachanganya na chumvi ya mawe pamoja na ukachanganya na udi, au unajivusha, pia unaoga, basi nuksi zitakuondoka na zitapungua katika mwili wako. Haya ni masuala ya jivu. Pia jivu hili watu ambao ni wabaya, wachawi, wanapenda kulitumia kujipaka usoni kwa ajili ya kwenda kufanya masuala yao mabaya. Pia wanalijua vizuri matumizi yake, wanavyolifanyia kazi zao ili wasigundulike. Pia jivu hili na watu wanalitumia sana. Pia jivu lina mambo mengi. Ukiona kitu kibaya kimeletwa, uchawi umeletwa nyumbani kwako, au dawa imetegwa mbaya, basi chukua jivu lako vizuri, changanya dawa yako vizuri na maji yaliyolala, kamwagie ile sehemu, basi kile kitu kitakufa nguvu. Unaweza ukachanganya na chumvi ya mawe, ukaenda ukamwaga katika lile eneo, basi dawa zilizoletwa zitakuwa zimeisha nguvu na zitakufa nguvu. Hayo ndio maajabu ya jivu. Jivu lina matumizi mengi na kazi nyingi, lakini mimi nimeona niwape wa machache ili yatawasaidia basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu ambao utaandika 0, alafu utaandika 7, alafu utaandika 45, alafu utaandika 28, alafu utaandika 28, alafu utaandika 38, alafu utaandika 28, alafu utaandika 90. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp, ukaandika namba ya kujumlisha, ukaandika 255, ukaandika 7, ukaandika 45, 38, 28, 90. Namba ya WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Pia hiyo hiyo ndio namba yangu ya simu. Unaweza ukanipata WhatsApp, unaweza ukanipata Imo, unaweza ukanipata YouTube, subscribe hapo uzidi kupata mambo mengi. Au pia unaweza ukanipata Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, pia ukaweza kukuunga katika grupu langu la Facebook na ukaweza kujifunza masomo mengi. Pia WhatsApp unaweza ukanipata Tiba Kali ukajifunza masomo mengine mengi. Basi ishara, Mwenyezi Mungu awabariki na watakia heri nzuri na muendelee na amani nzuri.